بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu, huququl auladi ala al-abai, ni haki za watoto juu ya kina baba. Maana yake haki hizi kina baba wanatakiwa wafanyie watoto wao. Ndugu zangu katika imani, kwa nini nimependa kuzungumzia haki hizi? Ni kwa sababu kuna baadhi ya kina baba ambao wamebweteka na wameamua kuzitupa haki hizi, ima kwa kujua au kwa kutokujua. Ndiyo maana nikaamua kuzikumbusha haki hizi kwa wale ambao wanaojua na wale wasiojua. Lengo langu ni kuwaelimisha ya kwamba baba kama baba sio kupeana mimba peke yake, bali kuna mambo ambayo anatakiwa ayafanye juu ya yule mtoto ambaye alimtafuta yeye na mwenzake, ambazo haki hizi zinamuhusu yeye kama baba azifanye kwa watoto au kwa mtoto wake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, haki ya kwanza ambayo baba anatakiwa amfanyie mtoto wake, al-aqiqatu, ni jambo la aqiqa. Nafikiri kila mmoja anafahamu ma maana al-aqiqa, nini maana ya aqiqa. Aqiqa ni ibada ambayo kwamba hufanyiwa mtoto pindi anapofika siku 7 baada ya kuzaliwa, kama tutakavyoona insha Allahu taala Kwa mujibu wa ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa kupitia aqwali ulama, vile vile tutaangalia wamezungumzia nini kuhusiana na ibada hii ya aqiqa. Min huquqi al-abnai almustahabbati ala al-abai, miongoni mwa haki ambazo zimependekezwa kisheria juu ya kina baba waende kuwafanyia watoto wao, ayauqu anhum, ni kwenda kuwafanyia akika watoto wao. Wa hadha madhhabu aljumhur, na haya ni makubaliano ya maulama wote ya kwamba mtoto anapozaliwa katika jambo ambalo anatakiwa afanyiwe na mzazi wake wa kiume ni jambo la al-aqiqa. Wadhalika lianna nafaqata almauludi ala alabi aswalatan, na mpaka iwe kwa huyu baba ndiye muhusika mkuu wa kumfanyia mtoto yule akika, ni kwa sababu jambo la kumlisha mtoto hili ni jambo la baba, na hii ni haki ya mtoto wake yule kwa baba yake, na haki hii inaendelea kwa mtoto kama yule kufanyiwa na baba yake. Wa inda Shafi'iyati wal Hanabila, na kwa upande wa wafuasi wa Imami Shafi'i rahimahullah na upande wa wafuasi wa Ahmadi ibn Hanbal, anna al-aqiqata sunnatun muakkada, ya kwamba hili jambo la aqiqa ni sunna ambayo iliyotiliwa nguvu au ni sunna ambayo iliyohimizwa na kukokotezwa. Wa amma al-Malikiyya, ama wafuasi wa Imami Malik, fayarauna annaha mandubatun, wanaona hili jambo la hakika la kumfanyia mtoto ni jambo ambalo lilopendekezwa, kwamba yule anayetaka atamfanyia mwanawe na yule asiyetaka hatomfanyia mwanawe, kulingana na wafuasi wa Imamu Malik rahimahullah. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 4 ukurasa 389. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, nenda kitabu nambari 8 ukurasa 429. Wa fil Insafi lilMardawi, nenda kwenye kitabu nambari 4 ukurasa ni wa 80. Wa dhahaba Shafi'iyatu wal Hanabila, na wamekwenda kwenye kauli watu wa Imamu Shafi'i na watu wa Ahmad ibn Hanbal ila annahu yustahabbu an yauka ani dhakari bishataini mutamathilatayn, ya kwamba imependekezwa mtoto wa kiume aweze kufanyiwa akika, achinjiwe mbuzi wawili ambao wanafanana katika maumbile yao au maumbo yao. Wa anil untha bishatin, na yule mtoto wa kike aliyezaliwa anatakiwa achinjiwe mbuzi mmoja. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, man ahabba an yansuka an waladihi, yule ambaye atapenda kumfanyia akika mtoto wake, kumchinjia mtoto wake, falyansuka anhu anil ghulami shatani wa anil jariyati shatun, basi na amchinjie mtoto wa kiume katika kumfanyia akika mbuzi wawili, na yule mtoto wa kike amchinjie mbuzi mmoja. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yule mtoto ambaye anayezaliwa awe wa kiume anatakiwa achinjiwe mbuzi wawili waliofanana katika maumbile yao, na yule ambaye ni mtoto wa kike anatakiwa achinjiwe mbuzi mmoja. Huu ndio mwito na ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuachane na yale mambo ambayo ni ya kijahilia, Mtoto kila anapovuka mwaka, basi mtoto yule anafanyiwa birthday na baba yake. Kama yule baba anakwenda kama ni Naivas, anakwenda kama ni Nakumatt, anakwenda sehemu yoyote ambayo anahisi atakwenda kuipata keki, keki ile ambayo inaandikwa jina la mtoto kama yule, kisha inakuja kuwekwa mbele ya watoto wenzake, na pengine wameitwa marafiki, majirani, family friends, zimekuja mahala kama pale, keki watu wanawasha mishumaa. Baada dhalika mtoto yule anaimbiwa happy birthday to you, kisha anakwenda kuizima ile mishumaa, kisha anaambiwa rafiki yake kipenzi aweze kuikata ile keki, au yeye aweze kuikata ile keki na kuwalisha wale marafiki zake au kuwalisha wale jamaa zake. Wallahi, hii ni bid'a, haiko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu fulani basi ajue na yeye ni miongoni mwa watu hao. Hii sunna imetoka wapi? Hii sunna imetoka kwa watu ambao wasiokuwa Waislamu. Leo inafikia mahala umekaa wamuona mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, wanakuja marafiki zake na jidoo la maji, anakwenda kumwagia mtoto kama yule maji. Yule akishtuka akikasirika, watoto wenzake wanamwimbia happy birthday to you. Haya mambo tumetoa wapi? Wakati kuna muongozo wa dini yetu, wakati tuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu huyo unaweza kumweleza akakwambia, bwana, mimi sina uwezo, lakini uwezo wa kununua keki na uwezo wa kuita marafiki, masoda, majuisi yakatengenezwa, ambayo ukipiga gharama inaweza kufika kununua mbuzi mmoja au wawili. Uwezo huo anao, lakini uwezo wa kununua mbuzi hana. Haya yote ni kwa sababu tupo kinyume na mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anasema yule ambaye anapenda kumchinjia mtoto wake wa kiume basi amchinjie mbuzi wawili, na yule ambaye anapenda kumchinjia mtoto wake wa kike basi amchinjie mbuzi mmoja. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud, utaipata kwa nambari 2842. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu nambari 4 ukurasa ni 213. Nenda kwenye kitabu vile vile Nihayatul Muhtaj, kitabu nambari 8 ukurasa 138, hayo maneno utayapata. Wayajuzu laqu ani dhakari bishatin wahidatin, lakini kwa wale ambao vile vile hawana uwezo, ambapo hali yao ya kiuchumi ni duni, hali yao ya kutafuta pesa iko chini, vile vile inafaa mtoto wa kiume kwenda kumchinjia mbuzi mmoja, sio lazima wawe wawili, inafaa kumchinjia mbuzi mmoja. Lihadithi bin Abbas na radhiyallahu anhuma, kwa hadithi ya Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, aqa anil Hasani wal Husaini radhiyallahu anhuma, aliwafanyia aqiqa Hasan na Husaini, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee watoto hao wawili, kabshan kabshan, kila mmoja alimfanyia mbuzi mmoja mmoja. Huu ni uthibitisho ya kwamba ili isikupite ibada hii ya kumfanyia mtoto, kama hauna uwezo yule mtoto wako wa kiume, sheria sinakwambia umchinjie mbuzi wawili. Kama hauna uwezo, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah hawezi kuikalifisha kuipa uzito nafsi isipokuwa nafsi kile ambacho kitakuwa na nafasi nacho, kitakuwa na uwezo nacho. Ikiwa mbuzi wako mmoja ndio uwezo na nafasi yako, yule mtoto wa kiume mchinjie, usimkoseshe ibada kama hii ambayo ni muhimu. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe aliwafanyia wajukuu zake Hasan na Hussein, kila mmoja akamfanyia kwa mbuzi mmoja mmoja.
Rawahu Abu Daud, hadithi imepokewa na Abu Daud, utaipata kwa nambari 2841. Sheikh Albani kaisahihisha fi Irwail Ghalil, utaipata kwa nambari 379 kwenye kitabu nambari 4. Wa dhahaba jumhurul fuqaha, na wamekubaliana maulama wote, ila annahu yushtaratu fil aqiqati inda dhabhi, ya kwamba imewekwa sharti katika kumchinja yule mnyama wa hakika, ayaqula, mtu anatakiwa ayaseme maneno haya, Allahumma laka wa ilaika, ewe Mwenyezi Mungu, hii ni kwako wewe na ni kwa ajili yako wewe. Hadhihi aqiqatu fulani, hii ni hakika ya mwanangu fulani. Kisha baada dhalika yudahi, anachinja. Tuelewane Kiswahili jamaa. Kuna baadhi ya mambo tunayafanya bila kuuliza ya jamaa, tunakurupuka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua kama nyinyi hamjui. Huu ndio muongozo kwa yule ambaye anataka kumchinjia kijana wake au binti yake yule mnyama. Muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tutakavyoona, anatakiwa ayaseme maneno haya kabla hajamchinja: Allahumma laka wa ilaika, ewe Mwenyezi Mungu, huyu ni kwako wewe na ni kwa ajili yako wewe. Hadhihi aqiqatu fulani, hii ni hakika ya mtoto wangu fulani. Wadhalika lihadithi Aisha radhiyallahu anha, na hilo ni kwa hadithi iliyopokewa na mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, aqa anil Hasani wal Husaini, alimfanyia hakika Hasan na Husaini. Waqala, na Mtume akasema, qulu bismillahi wallahu akbar, semeni kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Baada ya kusema bismillahi Allahu akbar, unayafatanisha maneno haya, Allahumma laka wa ilaika hadhihi aqiqatu fulani, kisha alafu unachinja. Hata kama uwezi bilughati alarabiyati, kwa lugha ya Kiarabu, Mtume anasema yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito. Kama uwezi kuyasema bilughati alarabia, hata kwa lugha ya Kiswahili, baada ya kusema bismillahi wallahu akbar, ewe Mwenyezi Mungu, hii ni yako na ni kwa ajili yako, na hii ni hakika ya mtoto wangu fulani, unamtaja jina, kisha baada dhalika tudahi, unachinja. Kama wewe ni muoga kama mimi, huwezi kumchinja mbuzi au ng'ombe au ngamia kwenye hakika, basi yule ambaye atakuwa anakuchinjia mpe maelekezo haya, usimuache ukafananisha na kichinjo cha aina nyingine, ya kwamba umetamani kula nyama ya mbuzi ukamwambia bwana nichinjie mbuzi. Hapana, kuna mafundisho maalumu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu al-Baihaqi, maneno haya ameyapokea al-Baihaqi. Utakwenda kwenye kitabu chake nambari 9 ukurasa 304. Wa hasanahu isnaduhu Nawawi fil Majmu'i, utakwenda kwenye kitabu nambari 8 ukurasa 428. Wa tabkhu lahmi al-aqiqati afdalu min tawzi'i lahmiha nia. Nieleweni vizuri hapa eh? Na kuipika ile nyama ya hakika ni bora zaidi kuliko kuigawanya ikiwa mbichi. Nieleweni Kiswahili kidogo hapa eh? Si ushachinja mnyama wako yule, baada ya kumchinja yule mnyama, ile nyama ukaamua kuipika, ukawaita watu kwa ajili ya kuja kula pale, ndugu zako, jirani zako, marafiki zako, ukawaita kwa ajili ya kuja kula nyama kama ile. Afdalu, ni bora zaidi kuliko kwenda kuigawanya nyama ile ikawa mbichi. Ina maana kila mmoja wampa robo au nusu au kilo moja. Hii sio bora kuliko kuipika watu wakaja kula. Wa hadha madhhabul jumhur, Na haya ni makubaliano ya maulama wote. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 2, ukurasa 491. Nenda kwenye kitabu Kashshaful Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 30. Kwa nini iwe kugawanywa ile nyama sio bora kuliko kupikwa ukawaita watu wakala ndio bora? Wadhalika, na jambo hilo, liannahu, ni kwa sababu idha tabakhaha, pindi mwenye kufanya akika akaamua kumpika mnyama kama yule, faqad kafa almasakina waljirana mu'nata tabkhi, hakika amewatosheleza wale ambao ni maskini na wale ambao ni majirani zao kuja kula kile chakula ambacho hata kama ni kwa uchache inakuwa ni bora zaidi waje wale zile nyama. Wa huwa ziyadatu fil ihsan, unapofanya vile pia ni ziada na nyongeza ya ihsani kwa wale ambao waliokuja kula nyama kama ile. Wa shukri hadhihi ni'ma, na kwamba unashukuru juu ya neema ambayo Allah jalla fi'ala aliyokupa. Mtoto ni neema, na kama mtoto ni neema, unatakiwa uishukuru neema ya mtoto kama yule. Ni wangapi ambao wapo kwenye ndoa zao miaka 5, miaka 10, miaka 20 hawajajaliwa kupata mtoto? Ni kiasi gani wanasumbuka na kuhangaika katika kila hospitali, wanakwenda kwa maspecialist, wanakwenda kutafuta tatizo liko wapi. Lengo Allah jalla fi ula awaruzuku angalau mtoto mmoja peke yake. Kwa nini wewe huichukui hii ni fursa na nafasi ya kurudisha neema kwa Allah jalla fi ula? Kwani unaona kupata mtoto ni ujanja wako? Hapana, ni kama watu wanavyosema kuolewa ni sheria, lakini kuzaa ni majaliwa. Kwa sababu gani? Kuzaa iko katika mipango ya Allah jalla fi ula. Unaweza ukapanda mbegu zako, lakini usiweze kupata mazao ya aina yoyote. Kwa hiyo kinachotakiwa unapofanya ile akika, ujue unarudisha miongoni mwa neema za Allah alizokupa, shukurani kwa Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi Libni al-Qayyim al-Jawzi, utakwenda ukurasa wa 76 wa maneno utapata. Waqala Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen naye anasema yukalu minha, ile nyama ya akika watu wanaweza kula wakati ikiwa imepikwa mathalan, watu wanaweza kukaa na wakala. Wayuhda, lakini pia ikiwa hautaki kuipika unaweza kuitoa kama hadia, kama zawadi, ikawa unawapa wale majirani wenzako kama zawadi. Wayutasaddaqu, lakini pia unaweza kuitoa kama sadaka. Baada ya kuchinja wale wanyama, basi unagawanya mafungu mafungu, kisha mafungu yale unaamua kwenda kuwagaia wale ambao wanastahiki kupewa. Kwa mfano, mnyama yule unaweza kumgawanya mafungu matatu. Fungu la kwanza ni wewe na familia yako. Usione ya kwamba eti nimechinja mnyama huyu kwa ajili ya hakika ya mwanangu, basi ikawa mimi sifai kula mnyama huyu. Kwanza jikumbuke wewe mwenyewe, chukua fungu moja wewe na familia yako. Baada dhalika, fungu la pili unakwenda kuwaangalia wale ndugu zako ambao hawajiwezi katika family, unakwenda unawapa nyama kama ile. Lakini fungu la tatu ndo wanaingia majirani, wanaingia marafiki, unakwenda unawapa nyama kama ile, kama itakuwa unahitaji kuigawa ile nyama. Lakini kama itakuwa hutaki, unataka uipike, basi ipike nyama ile. Baada dhalika unawaita watu wanakuja kula nyama kama ile, na hii ni bora zaidi unapolifanya jambo kama hili. Ndio hapa anasema Ibn Uthaymeen, yukalu minha, ile nyama ya hakika inaliwa, wayuhda, na hutolewa kama zawadi, wayutasaddaqu, na hutolewa kama sadaqa, walaisa hunaka qadrun lazimun ittiba'uhu fi dhalik, Na wala hakuna kiwango maalumu ambacho kimewekwa na sheria, kiwango kile kinatakiwa kifuatwe katika kumpa yule ambaye unampa nyama ile. Hakuna kiwango maalum. Sio mtu umempelekea nyama nusu, shekhe wangu mbuzi wawili shekhe, wanipa nyama nusu, mbuzi wawili shekhe. Hakuna kiwango maalum shekhe. Kile ambacho utapanga nampa jirani yangu mpe. Na we shekhe ukipewa shukuru. Man la yashkuru kalila la yashkuru kathira, asiyeshukuru kile kichache hata ukampa mbuzi mzima atashukuru? Hawezi kushukuru. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail al-Uthaymin, kitabu nambari 25 ukurasa ni wa 206, utayapata maneno hayo. Wayajuzu kasru idhami la aqiqati ba'da dhabhiha, na inafaa kuvunja mfupa wa yule mnyama wa aqiqa baada ya kuchinjwa. Unajua kuna watu wengi ambao tunazungumza maneno ambayo ya mbele na kurudi nyuma, ya kwamba shekhe bwana, yule mbuzi wa aqiqa au yule mnyama wa hakika shekhe hufai kuvunja mfupa wake. Sasa ataliwaje? Anakwambia lazima ufuate kwenye viungo vyake bwana. Kama ni paja unalifuata kwenye viungo pap, unalikata lejisteki unaliweka pale. Kama ni huo mguu uko chini unafata pap. Kwa hiyo jamaa, tusipelekane namna hii. Inafaa kuvunja mfupa wa mnyama yule. Wa huwa madhhabu almalikiyati wa shafi'iyya, na haya ni madhehebu ya Imamu Malik na madhehebu ya Imamu Shafi'i ala al-asahi, na hii ndiyo kauli ambayo ni sahihi. Yale masala ya kwamba shekhe fulani bwana, nimemsikia shekhe, huyo mbuzi hufai kumvunja mfupa, ukimvunja tu umeharibu sunna, umeharibu. Wewe baba, sunna hiyo umeitoa wapi? Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 8 ukurasa ni 430. Nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibin Lin-Nawawi, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 231. Waqala Ibn Uthaymeen, si maneno yangu ya jamaa, mimi natoa maneno ya maulama. Kwa hiyo usije ukadogo ukasema yule bwana amesema moja mbili. Mimi nanukuu tu maneno ya maulama. Ibn Uthaymeen amesema lau kasara li'idhama fala ba'sa, lau yule mwenye kukatakata nyama atavunja mifupa hakuna tatizo lolote. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa wa Rasail Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 25 ukurasa ni wa 284. Wadhalika lilati, na hilo jambo la kuruhusiwa kuvunja mifupa ya mnyama huyo ni kwa sababu hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, annahu lam yasiha fil man'i min dhalika, ya kwamba haija thubutu wala haija kuwa sahihi kuna hadithi yoyote imekuja ikakataza watu kuvunja mifupa ya mnyama huyo. Sasa usije ukatoka hapo ukaniambia shekhe, lakini nimeona hadithi fulani inasema moja mbili tatu. Maana yake hiyo hadithi ukiiona ni hadithi ambayo imma maudhu wa imma dhaif wa imma munkar, ya kwamba la mahalla lahu min al-i'rab, haiingii hapa. Ndio maana anasema maneno haya ya kwamba haijathibiti na wala haijakuwa sahihi kwamba kuna katazo la kumkataza mtu kuvunja mifupa ya mnyama kama yule, wala fi karahati, wala hakuna uharamu wowote wa kwenda kuvunja mifupa hiyo. Sunnatun yajibu almasiru ilaiha, ya kwamba ikawa kutokuvunja mifupa ni sunna, watu wanatakiwa waifate sunna hiyo, hakuna. Kwa hiyo mnyama kama yule umemchinja shekhe, baada ya kumchinja watakiwa umchune, kumtoa ngozi. Baada dhalika kata kata, vunja mifupa, sheria inakuruhusu, wala usiwe na wasiwasi juu ya hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 43. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi Libni Al-Qayyim Al-Jawzi, kitabu ukurasa ni wa 79. Thania, sababu ya pili, annahu kad jarat al-aadatu bikasri idhami lahmi, ya kwamba imekuwa ni kawaida kuvunja mifupa ya mnyama. Wa fi dhalika maslahatu aklihi wa tamamu al-infi'a wa tamami al-intifa'i bihi, na kwamba kuna maslahi Pale unapokwenda kuivunja ile mifupa katika kumla mnyama yule au kula nyama ile na kufaidika na kuila nyama ile. Sasa hebu angalia, jipaja limechemshwa shekhe, umekaa pale eti halijavunjwa mfupa wowote, alafu unakaa mbele za watu umeshika mpaja namna hii. Hai, jamaa, Uislamu ni kitu ambacho hakuna fikra za mtu ambazo zinaingia ndani yake, na lau kama ingekuwa fikra za watu zinaingia katika Uislamu huo, basi al-khufain, vile viatu vya safari, sheria inakwambia ufute wapi? Ufute juu. Sasa juu ndo kwenye uchafu? Kwenye uchafu si ni chini. Kwa nini tumeambiwa tufute juu ya khufain? Sasa usiulize swali, mbona Mtume alisema hivi wakati uchafu uko chini? Wewe watakiwa uamini moja kwa moja. Hii inaonyesha wazi hakuna fikra wala hakuna mawazo ukawaambia watu mimi naona tungefanya hivi. Hayo mawazo yako yaangalie, yanakwenda na mafundisho ya Mtume Muhammad, yanakwenda na kitabu cha Allah Jalla fi ula. Usituambie bwana mimi naonelea hivi. Yani kama mfano uje hapa tuambie sheria, mimi naona salati subuhi rakaa mbili bwana, rakaa mbili ziko chache sana. Sasa watakaje? Muonaje subhi tukaifanya kama rakaa nne? Wewe utakuwa una akili ama taira wewe? Uislamu hauendi katika hali ya namna hiyo. Kisha anasema mwanachuoni huyu, wala maslahata tamna'u min dhalik, wala hakuna maslahi na faida ambayo itampelekea mtu kwenda kukatazwa kuvunja mfupa wa mnyama huyo. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maudud, utakwenda ukurasa ni wa 79 wa maneno utayapata. Thalithan, tunakwenda katika upande wa faida ya tatu au sababu ya tatu, anna dhabahaha, hakika kule kumchinja yule mnyama, a'dhamu min kasri azmiha, ni kubwa zaidi kuliko kwenda kuvunja mfupa. Yule mnyama ukimchinja hauvunji mfupa eh. Hapa si kuna mifupa hapa, lazima wakati unachinja unafanya nini? Unakata ule mfupa. Sasa hii inakuwa ni mbaya zaidi kuliko kwenda kuvunja ule mfupa wenyewe baada ya kumchinja. Basi ingekuwa bora kwamba ni haramu watu yule mnyama wasimchinje, wampike vile vile kama alivyo. Kwa tusipeleke Uislamu kwa fikra na mawazo yetu. Mnyama kama yule anafaa kisheria kwenda kuvunjwa vunjwa mifupa yake. Nenda kwenye kitabu Al-Hawi Al-Kabir, kitabu nambari 15, ukurasa ni wa 130. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Wa yustahabu an yakuna dhabhu al-aqiqati fil yawmi as-sabi'i, na imependekezwa kumchinja yule mnyama wa akika iwe ni ile siku ya saba, min yaumil wiladati, kutokamana na siku aliyozaliwa mtoto. Wa huwa madhhabu aljumhur, na hayo ni madhehebu ya maulama wote. Ile siku ya saba ndiyo anatakiwa yule mtu afanyiwe akika kwa mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kulifanya hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi Libni Abdul Barr, kitabu nambari 1 ukurasa 425, wa fi Rawdati Talibin kitabu nambari 3 ukurasa 229, wa fi Al-Insaf lilMardawi kitabu nambari 4 ukurasa wa 80. Sikiliza vizuri maneno haya. Wa an Samurata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Samura radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, alghulamu murtahanun biaqiqatihi, mtoto amewekwa rehani kwa kupitia akika yake. Nini maana ya rehani?
Mpaka tujue mtoto kawekwa rehani kwa kupitia hakika yake. Kwa mfano, una shida imekukumba, unataka kwenda kuitatua na inahitaji fedha nyingi, mfano 30,000, 40,000 mpaka 50. Ukawa una kifaa chako, ima freezer, ima TV, ukaipeleka kwa jirani ambaye unahisi ana uwezo wa kukupa zile pesa, ukamwambia jirani yangu, wewe mimi nahitaji kwako unisaidie, lakini katika kunisaidia naweka kitu kwangu kwako wewe kama dhamana, nakupa hii friza yangu, unipe 50,000 nikafanyie mambo yangu. Nikishapata 50,000 zako baada ya kutatua shida yangu na kuletea 50 zako, kisha alafu unipe friza yangu. Huku ndio kuweka rehani kitu. Sasa huyu mtoto ambaye anazaliwa huwa yuko kwenye rehani kwa kupitia ile hakika, unatakiwa umkomboe. Sasa utamkomboa kwa kupitia nini? Utamkomboa kwa kupitia hii hakika. Ndiyo hapa Mtume anasema alghulamu murtahanun biaqiqatihi, mtoto amewekwa rehani kwa kupitia hakika yake. Yudhbahu anhu yauma sabi'i, anatakiwa achinjiwe mnyama siku ya saba. Wayusamma, na siku ya saba ndiyo anaitwa jina. Wayuhlaku ra'suhu, na siku ya saba ndiyo anatakiwa anyolewe nywele zake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 3165. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sunani At-Tirmidhi kwa nambari 1522. Wapenzi katika iman, napenda nisimamie hapa. La hadda li akhiri waqtin lil aqiqa, hakuna muda maalum wa kuonyesha ya kwamba mtoto huwezi tena kumfanyia hakika. Isifikie mahala mtu akasema mtoto wangu shekhe amefika umri wa miaka 15, na ukija ukiangalia alikuwa anatakiwa afanyiwe hakika akiwa na siku 7. Sasa umri wa miaka 15 kweli naweza kumfanyia hakika? Au wewe na mimi pengine wazazi wetu hawakutufanyia hakika, ukiangalia umefika miaka 30, 40. Je, ina maana muda wa kufanya hakika umekwisha? Ya kwamba tayari wewe unakimbilia kwenye uzee au kwenye ujana, ya kwamba sifai tena mimi kujifanyia hakika? Hapana, hakuna muda maalumu wa kuonyesha hapa umefika kikomo kwamba hufai kufanya hakika. Wa huwa madhhabu Shafi'iyya, hayo ni madhehebu ya Imami Shafi'i wal Hanabila, na upande wa Ahmad ibn Hanbal. Wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salaf, pia ni kauli ya kundi la maulama na watu wema waliotangulia. Wakhtarahu Ibn Hazm wa Ibn al-Qayyim, na ni kauli imechaguliwa na Ibn Hazmi na Ibn al-Qayyim wa Ibn Baz pia ameichagua kauli hiyo. Kwa hiyo mathalan, ikiwa haujafanyiwa hakika, watakiwa ufanye hakika mwenyewe kama uwezo uko nao. Sasa hizi wafanya kazi bwana, walipwa mshahara shekhe, mzazi wako hakukufanyia hakika, yawezekana alikuwa uwezo wake ni duni na ni wa chini, basi nenda ukajifanyia hakika shekhe, wala hakuna tatizo. Wapenzi katika imani, nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 448. Waqala Ibn Hazm, amesema Ibn Hazmi, waruwiya, na imepokelewa an Ibn Sirin, kutoka kwa Ibn Sirin, annahu kana la yubali an yadhbaha al-aqiqa, alikuwa yeye hajali katika kumchinja mnyama wa aqiqa kabla sabi'i au baadahu, kabla ya siku ya saba au baada yake. Yeye alikuwa hajali, yeye alikuwa anachokijali ni kufanya hakika wakati uwezo wake upo. Mathalan, mtoto amezaliwa siku ya saba haijafika, na wakati huo ndo una uwezo wa kifedha, ukasema ya kwamba hapana, maadamu siku ya saba haijafika na mimi nina uwezo, basi wacha niende nikanunue mbuzi nimfanyie hakika mwanangu, kwa sababu maisha haya pesa haiekeki. Waiweka ili ifike siku ya saba, shekhe wangu. Siku ya saba yenyewe haijafika, latokea la kutokea ndani ya nyumba. Haya, kimeumana. Baada ya hapo siku imepita, mtoto hujamfanyia hakika. Kwa hiyo moja kwa moja inatakiwa umfanyie hakika kulingana na Ibn Sirin. Yeye katika upande wake anasema ya kwamba alikuwa hajali Katika kufanya jambo la hakika, ima kabla ya siku ya saba au baada ya siku ya saba. Baada ya siku ya saba, miaka 4, miaka 5, miaka 7, miaka 10, miaka 20. Kama una uwezo wa kufanya hakika, fanya hakika. Wapenzi katika imani, kuna kitu kimoja tunatakiwa tukifahamu kidogo. Wakati mwingine hawa watoto wetu wanapitia shida nyingi sana. Leo mtoto ana mtihani huu, kesho ana mtihani ule, kesho kutwa ana mtihani ule. Mtoto mara hasikii. Maana inafikia mahala mpaka leo maasatidha wanafuatwa na baadhi ya wazazi. Ustadhi, mimi nimekuja, huyu mtoto ana akili timamu ama hana akili timamu? Kwa nini? Wallahi huyu mtoto kurutu, mtoto hasikii, mtoto hatuelewi, mtoto ustadhi, tunahitaji ruqya. Sasa cha ajabu, we mzazi kama mzazi ushawahi kujiuliza, huyu mtoto ambaye ni kurutu, hasikii, mwizi wa viatu msikitini, je, uliwahi kumfanyia hakika? Ukikumbuka hujawahi kumfanyia hakika, kumbe mtoto mwenyewe hata hujamkomboa. Ndio maana mitihani yote unayoipata hii, wakumbushwa ya kwamba huyo mtoto mfanyie hakika, hebu jaribu kumkomboa ili uweze kumwacha huru huyo mtoto. Lakini leo maal asafi shadid, watu ukiwaambia mambo ya hakika, watu hawana kabisa habari na mambo ya hakika. Watu wanasambaratisha pesa, wanamaliza pesa kwa mambo ambayo wallahi hayana maana. Leo kwa mfano, natoa mfano. Leo kila uchao kuna simu mpya sizatoka. Tuelewana vizuri eh? Kila siku kuna simu yatoka. Kila siku kuna simu yatoka. Sasa wewe ikiwa mathalan ni mgonjwa wa simu, una watoto ndani ya nyumba hawajafanyiwa hakika, hebu urudishe mfano kwako wewe sasa. Kila simu ikitoka 50,000 ushanunua, 60,000 ushanunua. Sasa wale watoto ambapo ungetumia 20,000 katika kununua wale mbuzi wa kiasi ukafanya ile hakika, washindwa na nini? Lakini mtu huyo ukimwambia anakwambia wallahi shekhe, hali yangu tabani shekhe, mambo yangu magumu. Lakini anajisimu, akiibiwa kaa chini alia kama kafiliwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo Ibn Sirin anakuambia unaweza kumfanyia hakika mtoto kabla ya siku ya saba, ikiwa umepata zile fedha, kuchelea ile pesa isije ikatoweka kwako, unaweza kumfanyia hakika. Lakini vile vile kama huna uwezo, siku ya saba imepita, unaweza kumfanyia hakika bila tatizo lolote. Nenda kwenye kitabu Al-Muhalli, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 239. Wapenzi katika imani, hii ndo ilikuwa haki ya kwanza ambayo baba anatakiwa amfanyie mtoto wake. Sasa mimi na wewe tujiulize, tuna watoto wangapi? Na wale watoto tuliokuwa nao ni watoto uliowafanyia hakika ama hujawafanyia hakika? Maana kila siku wazaa, baada ya mwaka mmoja, maana kuna wengine wanazaa kaa panya, Allahu aalam. Kila mwaka mtoto, hajakaa vizuri, mwaka mtoto, mwaka mtoto. Sasa watoto washakuwa saba, kila mtoto anatakiwa afanyiwe hakika. Utafanya vipi hakika, shekhe? Sijakwambia upange uzazi, usinipeleke huko wala siingii huko, lakini namaanisha ya kwamba nahitaji umfanyie hakika mwanao kila anayezaliwa kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupunguze wezi wa viatu misikitini na wezi wa simu misikitini kwa kutokuwafanyia hakika watoto wetu. Insha Allah, Ijumaa ijayo tutakuja kuendelea na haki ya pili ambayo baba anatakiwa amfanyie mwanawe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salah.